Taarifa ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hiyo kesho majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki wanashuka dimbani katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha Al Ahly, Simba wakiwa ugenini. Sasa kuelekea katika mchezo huo, nimezungumza na mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio, ambaye ameonekana kutoamini zaidi safu ya ulinzi ya timu hiyo ya Simba. Madaraka Suleiman,
Mechi ni ngumu, lakini kutokana na Simba jinsi walivyojipanga wameamua kwenda kupambana, lakini mechi ni ngumu. Ukiangalia Real wako nyumbani na wanataka lazima wapate ushindi kusudi wapate kuongoza kwenye hili kundi, na hivi sasa wao ndio wanaongoza, lakini wanataka kujihakikishia zaidi kupata nafasi. Kwa hiyo mechi ni ngumu.
na pengine unaweza ukatoa rai gani kuelekea katika mchezo huo?
Rai kubwa Simba lazima mwalimu akae na wachezaji waende na mipango maalum, hasa ya kuangalia katika kukaba sana na kuweza kukaa na mpira. Yaani kitu kikubwa lazima mkikaba na muweze kukaa na mpira zaidi, kuwa nao mpira nyinyi, msiwaruhusu mara kwa mara wakawashambulia. Wakiwaruhusu mara kwa mara washambulie, basi timu inaweza kufanya mistake yote ikafungwa. Lakini kitu kikubwa Simba wajaribu sana kwenye marking, hasa eneo la nyuma, lakini wajaribu vile vile kukaa na mpira na wao wenyewe, wasipoteze mipira mara kwa mara. Hasa kwa defense ya Simba kuna mistake ndogo ndogo zinazofanya, lakini mwalimu nafikiri amejaribu kuziangalia, kazifanyia, labda ameweza kuzifanyia kazi, basi wakijitahidi wanaweza kupata hata draw. Maanake draw kwa ugenini sio mbaya, kwao ndio matokeo mazuri.
Safu ya ushambuliaji ya Simba ikiongozwa na John Raphael Bocco, pengine unaizungumziaje?
Safu sio mbaya ya Simba, iko vizuri, lakini Simba kwenye matatizo zaidi eneo la katikati la nyuma ndio kuna matatizo, hasa kwenye kukaba wanakuwa kama wanategeana fulani hivi, lakini kwenye safu ya ulinzi sina wasiwasi nayo, yupo kama hivyo Kagere, kama Bocco yupo, kama Okwi yupo, basi kwenye safu kidogo mimi naamini wako vizuri kuliko kwenye safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi kidogo ndio yenye matatizo.
Ni Madaraka Suleiman almaarufu kwa jina la mzee wa Kiminyio akionekana kutoiamini zaidi safu ya ulinzi ya Simba wakati kesho wakishuka dimbani kuwakabili Al Ahly. Tunasema kila la heri Simba, muweze kuiwakilisha vyema taifa la Tanzania katika mchezo huo wa kimataifa barani Afrika. Sasa wakati huo huo, wakati Simba walishiriki katika michuano ya SportPesa Cup na hatimaye kushika nafasi ya tatu kwenye michuano hiyo wakiwa ndo wa timu wadhaminiwa na kampuni ya SportPesa. Ni kwamba taarifa zilizagaa kwamba timu ya Kariobangi Sharks ambao ndo mabingwa wa michuano ya SportPesa hawatapata fursa ya kucheza na timu ya Evarton ya huko nchini England katika mchezo wa kirafiki ambapo kama ilivyo kawaida ya mashindano haya, bingwa wa mashindano haya anaenda kucheza dhidi ya Evarton. Sasa taarifa hizi zikatoa taharuki kidogo mitandaoni, nikabisha hodi katika ofisi za kampuni hiyo ya SportPesa na kuwauliza pengine taarifa hizi ambazo zimeenea kwamba Simba ndo atacheza na Evarton kwa sababu wao ndo wamedhaminiwa na kampuni ya SportPesa ni za kweli, kwa sababu timu hizi nyinginezo kama Kariobangi Sharks na Bandari zilikuwa zimealikwa tu. Sasa wao licha ya kuchukua ubingwa Kariobangi Sharks wamekuwa wanaonekana hawana haki ya kucheza na Evarton. Vipi taarifa hizi? Sabrina Msuya, yeye ni meneja uhusiano wa SportPesa.
Kwanza kabisa ningependa kusema taarifa hizi hazina ukweli wowote. Tulisema kwamba mshindi atakayepatikana, nikimaanisha kutokea nchi kati ya Tanzania na Kenya, mshindi atakayepatikana Evarton wataenda kwenye nchi hiyo ambayo atakayoshinda. Na kama michuano ilivyoenda, na tumeona kwamba timu zetu kutoka Tanzania hazikubahatika kufika hatua ya fainali, ambapo fainali walicheza timu ya Kenya nikimaanisha Bandari FC pamoja na Kariobangi Sharks, ambapo Kariobangi Sharks waliibuka washindi kutoka katika mashindano haya ya SportPesa Cup. Hivyo basi sisi kama Watanzania inatutoa kwenye nafasi hiyo ya kucheza na timu ya Evarton, ambapo Simba ambao walikuwa washindi watatu hawatoweza kuingia kwenye mchakato huu wa kucheza na Evarton. Kama taarifa ambazo zinasambaa hivi sasa, ningependa kusema kwamba ni hazina ukweli wowote. Timu ambayo ingepaswa kucheza na Evarton ni timu ambayo imeshinda na Imeshinda michuano ya SportPesa katiwe, haijalishi kwamba timu zilizo, kwa sababu timu tulizozialika kama kutoka Tanzania kuna timu ya Mbao. Umeona Mbao sio timu ambayo ipo chini ya SportPesa, na Kariobangi Sharks pamoja na Bandari sio timu ambazo zipo chini ya udhamini wa SportPesa. Lakini vigezo na masharti lazima vizingatiwe, kwa sababu tulitangaza hapo awali kwamba mshindi wa kwanza ataondoka na dola 30,000 za Kimarekani, lakini mbali na hapo ataweza pia kujipatia nafasi ya kucheza na Everton. Hatukutarget kwamba lazima mshindi awe chini ya udhamini wa SportPesa ama asiwe, lakini mshindi haijalishi ni nani, hata kama angeshinda Mbao, yeye vile vile angepata nafasi hiyo.
Huyo ni Sabrina Msuya, meneja uhusiano kutoka katika kampuni hiyo ya SportPesa, akithibitisha kwamba Simba hawatocheza na Everton kwa sababu hawajatoa ubingwa wa michuano hiyo ya SportPesa Cup 2019. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Everton ndo wao watawafuata mabingwa. Ina maana Everton watakuja huku Afrika Mashariki kucheza na bingwa wa michuano hiyo. Endapo timu ya Tanzania ingetoa ubingwa wa michuano hiyo ingekutana na Everton hapa Dar es Salaam, lakini Everton sasa watawafuata Kariobangi Sharks huko Kenya. Sasa nikauliza swali hili kwamba Everton wanawafuata Kariobangi Sharks lini?
Hilo sasa siwezi kuconfirm kwa sababu inabidi tuangalie pamoja na ratiba ya ligi, ni vitu ambavyo vinachukua muda sana kuconfirm. Tukishafahamu tutawajulisha.
Mmepokeaje timu za Tanzania kutofanya vizuri na nyinyi mkiwa wadhamini wa timu hizi za hasa za Simba na Yanga?
Kusema kweli ni tumepokea kwa masikitiko makubwa, niweze kusema kwa namna moja na nyingine, kwa sababu ni timu ambazo tunazitegemea na ni timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi inayoendelea hivi sasa. Kwa hiyo kwa timu kama Mbao ambayo imefanikiwa kufika mbali na ni timu ambayo kwa mara ya kwanza imeshiriki mashindano haya, kwanza kabisa ni timu ya kuipongeza kwa sababu tumeona wao walikuwa na shauku kubwa ya kufika mbali na kushinda mashindano haya, lakini kwa bahati mbaya hawakupata nafasi hiyo. Lakini haya ni mashindano ni endelevu, kwa hiyo ningependa sana kuasa hizi timu ambazo zipo kwenye udhamini wa SportPesa na timu zingine ambazo zinachipukia, kwa sababu haya mashindano kadri siku zinazozidi kwenda, nadhani mnaona kila mwaka tunajaribu kuchukua timu mbalimbali ili kuongeza shauku na hamasa kwenye mashindano yetu yaweze kuangaliwa, kwa sababu hii itakuwa ni awamu tatu na mwakani itafanyika awamu nyingine.
Huyo ni Sabrina Msuya akitoa ufafanuzi. Hata mimi nimekuwa nikipokea meseji nyingi kutoka kwa wasikilizaji akiwemo Pasco Daniel Mali alikuwa akiuliza taarifa hii ya Simba kucheza na Everton. Bana, Simba wamekosa nafasi hiyo mara baada ya kushindwa kutoa ubingwa wa michuano hiyo iliyofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Nikujuze tu kwamba mkutano wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF utafanyika kesho huko jijini Arusha, kesho tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu 2019, na maandalizi yamekwisha kamilika. Wajumbe wa mkutano huo tayari wamekwisha anza kuingia huko Arusha, na wana michezo wenzetu ama wawakilishi wetu wakiwa huko Arusha watatujuza zaidi sasa hiyo kesho kile ambacho kinajiri huko juu ya mkutano huo wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Tugeukie sasa kwa upande wa timu ya Biashara United mara baada ya kushindwa kuitoa Yanga kwa mikwaju ya penalti hiyo jana kwa kufungwa penalti 5-4 baada ya sare ya mabao 2-2 katika mchezo wa kuwania kombe la Azam Sports Federation. Hatimaye kocha wa timu hiyo Amri Said amesema kwamba hivi sasa wanaelekeza nguvu katika ligi kuu soka Tanzania bara lakini wao kuhusiana na mvutano wake na golikipa Nurdin Barola watazungumza na kuyamaliza kwa sababu mchezaji huyo anaonekana pale uwanjani alikuwa amepanic. Amri Said amezungumza na Sport leo.
Tumekwenda kucheza mechi, tumeipoteza FA, lakini sasa tunapeleka akili zetu, tunaelekeza nguvu zetu katika ligi, kwa sababu mipango yetu mikubwa ni kuhakikisha kwamba klabu ya Biashara inabaki kwenye Premier League ya Tanzania, sio kwenda kwenye FA. FA ni kitu ambacho hakikuwa katika mipango yetu, lakini hata hivyo tulijaribu kuingia na kuonyesha kwamba tunataka kucheza kama timu na kuonyesha uwezo wetu na kujaribu mipango yetu ya uchezaji katika ligi baadaye itakuwa vipi.
Kulikoni mkaonekana kurushiana maneno na mlinda lango wako jana?
Mimi hapana, golikipa wangu hatukunini sana, ila Nafikiri unajua wachezaji wanapenda kucheza na hawa ni professional. Wachezaji wangu wote nimewajenga kiprofessional mpaka wale wa Kitanzania, lakini sasa wakati mwingine lazima akubaliane, kwa sababu kwanza alikuwa ametoka kuumia, alafu ikaonekana kwamba hata katika dakika zile 15 za mwisho au 20 zile alikuwa anaonekana yuko katika hali nzuri kiakili na alikuwa anashindwa hata kukaa vizuri na defense yake, ikupelekea mashambulizi mengi katika lango langu. Kwa kweli nikaona bora nijaribu kumpumzisha, kumtuliza ili golikipa mwingine aende akamalize. Ni kitu cha kawaida tu kwa mchezaji kufanyiwa mabadiliko FA, lakini tunarudi tena kucheza na JKT Tanzania, mechi ambayo tunatakiwa tupate matokeo kwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, ikiwezekana kama ni suluhu au kupata pointi zote tatu, lakini sio kuipoteza. Na wachezaji wangu inabidi niwajenge kiakili ili wafahamu hilo, kwa sababu tayari tushapoteza mchezo wetu Bukoba na kesho tunaenda kucheza mchezo mwingine.
Amri Saidi pia amethibitisha kwamba watakao wazungumze na golikipa huyu, maana golikipa alionekana naye kupanic akasema anataka kurudi kwao Burkina Faso. Lakini Amri Saidi naye alikuwa amepanic hiyo jana baada ya kusema kwamba kama ataendelea hivi ana uwezo wa kumfukuza pia.